Nialike rafiki yangu kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Amor. Hey, yani mumeamua. Mumeamua. Ni ODM si ODM. Hebu nione wenye wanasema tuko tayari. Huyu kijana wetu waziri mwenyewe si ameongea yake? Nimesikia akisema yeye ashaamua. Nyinyi mshaamua? Si waziri Opiyo alitufanyia kazi mzuri akiwa kiongozi wenyu, na sasa ni waziri wa serikali ya William Ruto. Amesema ameamua yeye ako kwa tu, ati ako kwa tu. Hebu nione tuta ameagunja. Hey, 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 hey. Yaani Ugunja mumeamua, mushaamua ni tutam ya William Ruto, sio tutam? Ni tutam ya William Ruto. Huyu Randere huyu, ati mmesema ni Randere. Huyu Randere, mumeamua huyu Randere, huyu ndiye mbunge huyu. Vile nimeshika yeye mkono, nitamshika mkono hivyo akija kuapishwa kwa bunge la kitaifa kama mbunge mpya wa Ugunja. Mumenikubalia nishike yeye mkono? Nimshike mkono, tufanye kazi ya watu ya Ugunja. Muko tayari na chama cha ODM? Asante, asante. Mimi nimefurahi.
Kwa sababu wengine wanasema ati sijui rafiki ya baba kamili sijui alikuwa nani, ati sijui nini. Mimi nimetembea na baba miaka mingi sana, na kama kuna constituency katika hii kaunti ya Ugunja ambaye baba Raila Amolo Odinga alitembelea wakati alikuwa hai ni hapa Ugunja. Kama kuna constituency yoyote katika hii kaunti ya Siaya mahali baba alitembelea mara mingi zaidi ni hapa Ugunja. Mimi I can say without any fear of contradiction that President William Ruto, wakati sisi na baba tulikuwa na shida zaidi mwaka 2007, uija higa ma 2007 kane wan gi lweny ka baba oluoro piny gi rombo, ng'ama nochung' kode ne en ng'a? Nani alisimama na baba mwaka 2007 wakati tulikuwa na shida ya kuchukua uongozi wa hii nchi? Na huo uchaguzi tulishinda au hatukushinda? Tulishinda au hatukushinda? Na baadaye, ingawa uchaguzi wenyewe uliibiwa, ingawa ushindi wa baba uliibiwa, tukafanya mikakati na Mheshimiwa Ruto akafanya juu chini, baba akawa prime minister, si ndio? Kwa hivyo sisi tukikumbuka rafiki zetu kamili, rafiki zetu za ukweli, lazima tumkumbuke Mheshimiwa Rais Ruto, ama namna gani?
Jogenya umor, Jogenya uchiek. Hey, naona mumekuja kweli. Hata sisi Jalango tumefika leo. Mko wazima? Mumekaribisha sisi Ugenya. Chama ni ODM, mjumbe ni Moses na rais ni Tutam. Hey, hebu nione salamu nikae nikijua. Unajua bas, sikia, musikie mzuri. Huyu Moses na Aaron kwa Biblia ni mandugu, si ndio? Ni kweli si kweli? Ndugu ya Aaron kwa Biblia anaitwa nani? Anaitwa Moses, si ndio? Bas, kwa hivyo tarehe 27, tarehe 27 ukienda kwa debe unaangukia, si ni Moses? Unawekea Omondi ndani, akuje mpaka bunge, tushike yeye mkono, tufanye kazi na yeye, si ndio? Si maendeleo lazima isonge hapa pia. Unajua, kabla baba atuache,
Alikuwa ametuonesha barabara na akasema tunataka Kenya moja, hatutaki Kenya yenye wengine wanabaguliwa. Miaka mingi sana watu wa eneo hili wamebaguliwa na kufanywa ni kama hao sio wananchi wa taifa la Kenya. Lakini rais alisema Kenya mpaka itabakia kuwa moja. Wakati wengine walikuwa wanazunguka na kutuambia ati nyinyi hamna shares kwa serikali, rais wetu waliposhikana na baba walisema Luo Nyanza haitawachwa nyuma tena. Na ndio maana mimi nina furaha sana kurudi hapa siku ya leo, na ninajua Ugunja tarehe 27 mtafanya uamuzi wa amani na mtaweka kura mtu wa ODM, na sisi tunajua kwamba siku hiyo wakati mnaamua mtapiga kura mkijua yeye kijana wenu anaenda kushikana na rais, apange barabara, apange stima, apange maji, apange maendeleo, Ugunja isonge mbele kama constituency zingine zote. Kweli si kweli? Si mnataka hata nyinyi maendeleo hapa? Unajua waziri
Na mimi kwa niaba ya wale ambao ni wafuasi wangu, mimi kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wale ambao ni wafuasi wangu, na ni wengi sana, sio wachache. Mimi wacha nione wafuasi wangu ambao wako hapa, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Mimi James Opiyo Wandayi, nataka niseme nikiwa jukwani hapa Ugunja siku ya leo ya kwamba tutafanya kazi na Mheshimiwa Rais Ruto mpaka dakika ya mwisho. Na isitoshe, mimi kwa niaba ya wafuasi wangu nishakata kauli.